Ni kitu kizuri unapo perform vizuri na performance inakuwa inatambulika. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Lakini nafikiri tuzo binafsi kama hizi zinapendeza zikiambatana na ushindi wa timu, kitu ambacho leo hakikuwepo. So upande mmoja siko na furaha sana kwa sababu timu yetu kupata ushindi, lakini tuzo imetoka, naipokea na asante kwa organizer wa mashindano. Yeah.
Nitakaribisha maswali kwa Himid. Mpe mic. Yes.
HIMID MAO, unahisi ni kitu gani ambacho kimechangia uonekane zaidi leo uwanjani na kiasi cha kwamba ukakuwa nyota wa mchezo?
Kikubwa nafikiri ni kutimiza majukumu kwa asilimia kubwa, lakini kama peke yako unatimiza majukumu bila uwepo wenzako sidhani kama inaweza kutokea hivyo. So nafikiri nilikuwa sehemu sahihi, muda sahihi, asilimia kubwa ya mchezo, kwa sababu wenzangu pia walikuwa sehemu kama hizo. Ndio kitu ambacho kimefanya mimi nikaonekana hivyo nafikiri. Yeah, kiufundi nafikiri.
Swali jingine? Jamani, anayeuliza swali ni mmoja. Tuko wengi hapa, waandishi. William, karibu.
Naam, kwa jina naitwa William kutoka Habari FM. Umekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao umekuwa ukionyesha kiwango chako kizuri au ukiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ukicheza kwa nidhamu. Nini siri zaidi ya kiwango chako kuwa kudumu kama vile ambavyo umekuwa ukionekana?
Nafikiri kama nilivyosema mwanzo, recognition ya mmoja haimati sana kama wenzako wanakuwa wamepwaya. Kwa hiyo nafikiri wenzangu wakiwa wako bora inanisaidia mimi pia kuonekana bora na wenyewe pia kuonekana bora. So nafikiri uwepo wao ndio unanifanya mimi kuonekana bora na wao pia kuonekana bora. Yeah.